Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Watazamaji wote ambao kwa sasa mnaona katika eneo hili hapa, tupo katika maeneo ya BUMBWI SUDI, wanaita wenyewe Mambo Sasa, na BUMBWI SUDI Mambo Sasa bila shaka ipo katika wilaya Mjini Magharibi. Wapenzi watazamaji na ndugu Waislamu kokote mlipo, jueni kwamba hili ni eneo la Madrasa Taqwa ambalo kama tunavyoliona mbele yetu kule kabisa kuna vyoo vile kwa ajili ya wanafunzi, lakini malengo hasa katika miongoni mwa malengo mojawapo ni kujenga msikiti katika madrasa hii. Iwepo madrasa na msikiti uwepo, ili wanafunzi baada ya kusoma waingie msikitini kuweza kutekeleza ibada za Allah tabaraka wa taala. Basi usio mbali katika hilo, na kumbuka kwamba wewe mwenyewe ni una nafasi na fursa mbele ya Allah tabaraka wa taala kuweza kuona ndugu zetu hawa wa Madrasa Taqwa iliyopo BUMBWI SUDI, maeneo ya Mambo Sasa. Iko haja ya kujenga msikiti, ndio dhamira yao kubwa kabisa, lakini wapi watapata mfadhili ndio shida yenyewe ambapo wanajiuliza. Kwa hiyo katika hilo Muislamu unahitajika kuchangia katika jambo la kujenga msikiti. Allah tabaraka wa taala ameweka ahadi kwamba yule ambaye atajenga msikiti basi fadhila zake na ujira mkubwa ambao amewekea ni kumjengea nyumba iliyokuwa bora kabisa katika sehemu ya pepo. Kwa mimi nawe tujumuike pamoja inshallah kuchangia kadiri uwezo wetu. Fika katika eneo hili na zitakuwepo nambari za simu za ustazi hapa ama mwalimu mkuu, ili uweze kujua vipi unaweza kuwapata na mchango wako vipi unaweza kufika katika maeneo haya ya BUMBWI SUDI Mambo Sasa. Shukran, jazakallah khairi. Tukuonyeshe sasa katika hiyo madrasa yenyewe ndani mazingira yalivyo, vile vile halikadhalika nako kunahitaji marekebisho makubwa kabisa. Ndugu Muislamu, kwamba kama unavyoona hapa katika madrasa hii, floor hiyo hapo inatuonyesha. Kwa hiyo madrasa yetu hii inahitaji kupata zulia ili wanafunzi waweze kukaa katika hali, waweze kusoma katika hali ya utulivu zaidi. Kwa hiyo madrasa hii inahitaji zulia. Nguvu zako za zulia basi zifikishe hapa ili tuweze kufanikisha katika madrasa Taqwa iliyopo BUMBWI SUDI Mambo Sasa. Naam, ndugu Muislamu, huu ni upande wa pili wa madrasa Taqwa, ambapo huku kuna shimo la kuweza, shimo la choo tuseme, lakini kwa mujibu wa mazingira lilivyo shimo hili, basi kwa sababu ya mvua zilizopita muda wa miezi michache iliyopita hapa, shimo hili limepata athari na athari yake lime katika katika na kuweza kudidimia hapa maeneo katikati kama ambavyo tunakuonyesha. Basi bado pia hili linahitajika nalo vile vile kufanya ukarabati. Sasa nafasi za wanafunzi ama wazee wa wanafunzi, nafasi zao ni ndogo kihali, kwa sababu ni maeneo ya shamba kijijini kabisa huku, lakini bado misaada yako ama mchango wako utakuwa unahitajika ili kuweza kulifanikisha jambo hili la kuweza kurekebisha shimo la choo. Wanaenda na haja kama kawaida, lakini kunahitajika. Ndugu zetu hapa walijitokeza kujenga mnara na alhamdulillah tenki imepachikwa juu, maji wanafunzi wanafaidika na maji hayo, lakini bado misaada mingi inahitajika. Kwa hiyo rangi, ceiling board pamoja na zulia ni vitu muhimu ambavyo vinahitajika katika madrasa Taqwa iliyopo BUMBWI SUDI Mambo Sasa. Fika mwenyewe uweze kujionea na uweze kutoa kila ambacho utakuwa na uwezo nacho. Sasa tuwe moja kwa moja tuende kupata maelezo ya mwalimu wa madrasa Taqwa.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, nimesimama hapa inshallah kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi Waislamu katika kadhia ambayo kwamba inaonekana katika video. Ni kwamba tupo katika mtaa wa BUMBWI SUDI Mambo Sasa, na hapa mbele yenu kama mnavyoona pana madrasa, na madrasa yetu hii inshallah wanafunzi wapo wanaendelea na harakati za masomo, lakini bado ina changamoto mbalimbali ambazo kwamba zinaonekana katika video. Kwa hivyo makusudio ya kusimama hapa ni kuwashajiisha Waislamu hasa katika kurekebisha haya matatizo yaliyokuwepo katika hii madrasa au changamoto, ili tuweze kuzitatua kwa pamoja. Kwa hivyo matatizo ya hapa yanaonekana katika picha. Tunataka msikiti kwa ajili ya vijana wetu kama tulivyosema, lakini pia tunataka kwa ajili ya handboard, lakini pia tunahitaji masala mazima ya upigaji wa rangi na mambo mengine kama picha inavyojionyesha. Kwa hivyo popote pale alipo Muislamu inshallah tunamkaribisha aje katika maeneo haya kwa ajili ya kusaidia kuweka sawa mazingira haya. Na pia Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani anasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote ambacho mtakitanguliza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala basi mtakikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala, huwa khairan wa a'dhama ajra, kitu hicho kikiwa ni kheri, lakini pia na chenye ujira mkubwa zaidi. Kwa hivyo wale ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia uwezo, tunawakaribisha inshallah waje katika maeneo haya waweze kusaidia ili swala hili inshallah liweze kukaa sawa katika mustawa ulikuwa sawia inshallah. Kwa mawasiliano zaidi inshallah, namba zetu za simu ni 0772586588. Jina litakuja Isa Kilu. Kwa hivyo kwa wale wenye kutumia Tigo Pesa au kutumia Ezy Pesa, basi wataona jina linakuja katika hali kama hiyo. Mwalimu mkuu mhusika ni mimi hapa Isa Suleimani inshallah. Kwa hivyo kwa mawasiliano zaidi unaweza ukafika au ukapiga simu katika hali kama hiyo insha Allah. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.